Mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya tatu ya maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, tunayo kila sababu ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kadri ambavyo anatujalia tunazidi kusonga mbele tukiwa salama. Mtazamaji, kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katuweka sisi tena kwa siku ya leo tunaiona tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2010 tukiwa salama kabisa. Hebu jiulize wewe ambaye unatazama hivi sasa, ni wangapi ambao walitamani kuweza kuiona Jumapili hii na hawajapata kuweza kuiona? Hii ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tumeiona Jumapili hii ya tarehe 26 tukiwa na afya njema. Hivyo hatuna budi kuweza kumshukuru Mungu, na pindi muda utakapofika, basi kwa wale wa Kristo twendeni makanisani kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kwa wale Waislamu nafikiri kwamba kila siku wao kwao ni ibada, ni jambo jema kabisa. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin na mpiga picha yangu Muji, lakini timu nzima ya Matukio Daima hapa makao makuu Iringa na mikoa yote tupo pamoja kuona kwamba tunakuhabarisha. Na karibu katika kipindi hiki cha mjadala magazetini, na kwa siku ya leo Jumapili Julai 26, kwenye mjadala pindi utakapofika tutakuwa naye Bwana Andrew Paraiga ambaye huyu ni mwalimu aliyeacha kazi ya ualimu na kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kutaka kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini. Unataka kuweza kujua kilichomkuta? Unataka kuweza kujua siri ya wajumbe? Basi tutakwenda kuweza kuungana naye moja kwa moja. Naanza na gazeti la Msema Kweli. Hili ni gazeti la Kikristo la kila wiki. Habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Msema Kweli ni hii ambayo inasema Askofu Gwajima amchambua hayati Benjamin William Mkapa, ataendelea kukumbukwa na mamilioni ya Watanzania. Na watumishi wa Mungu watoa neno kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Habari nyingine ni hii ambayo inasema binti wa miaka 14 ang'ang'ania ndoa. Binti wa miaka 14 ang'ang'ania ndoa. Sasa hebu jiulize, huyu binti wa miaka 14 hii leo kung'ang'ania ndoa, alianza haya mambo akiwa na umri wa miaka mingapi? Na amenogewa na nini? Miaka 14 tu. Binti anasema mimi nataka ndoa. Wanandoa watahadharishwa kuhusu utandawazi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Msema Kweli ni inayosema mwanamke aolewa na wanaume wawili wa familia moja.
Du, mwanamke aolewa na wanaume wawili wa familia moja. Na maana ameolewa na kaka mtu, ameolewa na mdogo mtu, ameolewa na mdogo kaka mtu, naye akasema na mimi nataka hapo hapo. Hili ni gazeti la Msema Kweli ambalo linatuletea habari hiyo kwamba binti aolewa na ndugu wa familia moja. Hiyo mtazamaji, ndizo habari kubwa katika gazeti hili la Msema Kweli. Kumbuka mtazamaji kwamba magazeti haya yote unayapata kupitia mtandao wa www.matukiodaima.co.tz, ambako tayari magazeti haya tumepata kuweza kukuwekea na utakwenda kuweza kuyasoma, nawe utapata kuweza kufarijika kweli kweli. Una sababu ya kuanza kufukuzana na meza za magazeti mapema asubuhi, uingia tu kwenye mtandao wa Matukio Daima utapata magazeti haya. Haya ndio magazeti ambayo yamekwisha tufikia hapa studio na tunakwenda kukusomea kama yalivyo. Hakuna shida kabisa ya kuweza kupata. Unakuta kwamba habari kubwa kwa siku ya leo kwenye gazeti la Msema Kweli ni hizo ambazo nimekwenda kuweza kukusomea, na unakuta binti wa miaka 14 ambaye ameweza kulazimisha kunogewa na ndoa, anang'ang'ania ndoa, ni miaka 14 tu. Hebu angalia kizazi hichi kinakwenda wapi.
Nikiachana na gazeti la Msema Kweli, mtazamaji wa Matukio Daima, gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni hii inayosema tutakuenzi jemedari. Anakuambia tutakuenzi jemedari. Amezaliwa mwaka 1938 na amefariki mwaka 2020. Huyu ni Benjamin Mkapa. Dr. Shein aeleza alivyofanya kazi na Rais Mkapa akiwa makamu wake, asema ni mfano mzuri kwa vijana wanaotaka kuwa viongozi. JPM afika nyumbani kwa Mkapa kuhani msiba. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari, na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Kwa upande wake gazeti la Mzalendo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema ni kifo cha ghafla. Ni kifo cha ghafla. Lakini pia habari nyingine inasema Mzee Ngoma asimulia alivyofanya kazi na Mzee Mkapa, magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Hii ni gazeti la Mzalendo. Anasema Mzee Ngoma asimulia alivyofanya kazi na Mzee Mkapa, magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Tambua kwamba marehemu Mkapa pia alipata kuwa mwanahabari na hivyo kwamba aliweza kufanyia kazi katika magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Habari nyingine ni hii ambayo inasema msimamo wa uongozi wake ulianzia hapa. Msimamo wa uongozi wake ulianzia hapa. Hili ni gazeti la Uhuru kwamba linaeleza kwa undani kabisa namna gani ambavyo Mzee Ngoma alivyofanya kazi na hayati Benjamin Mkapa, lakini kubwa kwamba anakuambia uongozi wake ulianzia hapa. Ukipata gazeti la Uhuru kweli daima, basi wao wana habari hiyo, na hakika kwamba utafarijika zaidi kuweza kujua Mkapa ni nani na alifanya nini na wapi na wapi ambapo Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliweza kufanya kazi. Na wengi wa Tanzania wanaendelea kumkumbuka Mheshimiwa Benjamin Mkapa kwa yale mema ambayo aliyafanya, na kila mmoja anamkumbuka kwa lile ambalo yeye alipatwa kuweza kuguswa nalo kwa wakati huo. Wapo ambao wanamkumbuka Mheshimiwa Benjamin Mkapa kwa kuweza kufuta kodi ya kichwa. Nafahamu kabisa kwamba hapo zamani za kale kwamba kodi ya kichwa ilikuwa ni moja kati ya kero kubwa sana kwa watu walio wengi, na hata kuweza kukimbizana huku na kule. Ikifika tu saa 10 wengine alfajiri mtu anaamka kuweza kutoka nyumbani kwake kwa sababu tu hajalipa kodi ya kichwa, ambayo kodi ilikuwa ikiwatesa sana Watanzania walio wengi. Lakini alipoingia madarakani Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliweza kuiondoa kodi hiyo ili kwamba kuweka utaratibu mwingine kwamba kodi ya kichwa ndipo ilipofutwa, na hii ilikuwa kati ya mwaka 2000 hivi au 2001 kama sijakosea, na kama nimekosea basi unaweza ukanirekebisha kwa kumbukumbu sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe sikupata kuweza kulipa kodi ya kichwa, lakini naelezwa kwamba ama niliweza kushuhudia kwa kiasi chake kwa umri ambao nilikuwa nao kwa kipindi hicho, jinsi ambavyo kodi ya kichwa ilivyokuwa ikitesa mama zetu, ilivyokuwa ikitesa dada zetu na kadhalika. Kwamba mtazamaji ambaye kwanza kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi kumbuka kwamba kipindi ni mjadala magazetini, na kama ambavyo nimepata kuweza kukueleza kwamba tutapata kuweza kuungana na mtiania au mgombea, kwa sababu mtiania kabla ya kuchukua fomu, aliyekuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Iringa mjini, ambaye yeye aliacha kazi ya ualimu ili kuja kutaka kumng'oa Msigwa katika nafasi yake ya ubunge ili akawe yeye mwakilishi huko bungeni. Na gazeti la Mwananchi, habari kubwa katika gazeti la Mwananchi ni inayosema sheria ya kifo, sheria na kifo cha Mkapa yabainisha mambo ya kujua kuhusu taratibu za maziko ya viongozi wakuu wa taifa na wananchi kumuaga uwanja wa Uhuru leo. Viongozi mbalimbali watoa salamu za lambilambi. Nakumbuka kwamba Leo ndipo ambapo wananchi watasogea katika uwanja wa Uhuru kwa maana ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ataenda kuzikwa Lupaso huko kwao Masasi. Na habari nyingine katika gazeti hii ni hii ambayo inasema JK Mkapa hakuniacha licha ya kushindana naye. Mkapa hakuniacha licha ya kushindana naye. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, Chadema yaahirisha vikao vya uteuzi wa urais. Chadema yaahirisha vikao vya uteuzi wa urais. Ukitaka kujua kwa nini wameweza kuahirisha, basi tafuta gazeti la Mwananchi, lina habari hii kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine, Kapuya, Mkapa alibakiza hapa tu uwanja wa Taifa. Huyu Kapuya ndio ambaye anasema hayo mambo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili, Mhubiri wa Jumapili, vifungu vya hofu, uoga vinavyokufanya ukose ujasiri. Vifungu vya hofu, uoga vinavyokufanya ukose ujasiri. Lakini pia utaipata safu ya nani nani uchaguzi wa rais muungano. Hili ni gazeti la Mwananchi ambalo ndilo linakwenda kutuhitimishia habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya. Na katika michezo tutasoma gazeti la Mwana Spoti, ambapo habari kubwa katika gazeti la Mwana Spoti anakuambia potelea mbali liwalo na liwe. Anakuambia potelea mbali liwalo na liwe. Lakini pia kazi ndo imeanza. Vigogo 20 kusajili Yanga mpya, kiongozi wao atangaza vita kali, majembe kibao. Hili ni gazeti la Mwana Spoti. Lakini pia habari nyingine ni inayosema tukamwage Mkapa wetu uhuru. Hili ni gazeti la Mwana Sport, Mwana Spoti. Lakini pia habari nyingine, Juma Nature amchana Moringa. Juma Nature, Nature, kuna watu wanakuhitaji. Ameamua kumchana Moringa. Habari nyingine ni inasema wasanii wa milia Mkapa da. Hili ni gazeti la Mwana Spoti mtazamaji, ambalo gazeti hili ndilo ambalo linakwenda kuweza kutuhitimishia ungwe hii ya magazeti asubuhi hii ya leo. Kumbuka si muda mrefu tunakwenda kuweza kumtafuta bwana Paraiga kuweza kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala ya kisiasa zaidi. Na kama nilivyokuambia magazeti haya, ingia mtandao wa Matukio Daima utapata kuweza kuyasoma zaidi. Hapa mimi nimepata kuweza kukuonjesha tu. Na kipindi hiki mtazamaji, Jumapili hii ya leo tunadhaminiwa na Iringa Sunset Hoteli, hoteli bora kabisa iliyopo mjini Iringa, eneo la Gangilonga. Ukitaka eneo la kuweza kulala ukajiachia vizuri kabisa, basi fika Iringa Sunset Hoteli. Na kwenye line tunaye bwana Abdulazizi kutoka pale Lindi. Abdulazizi, habari za wakati huu?
Mimi nashukuru Mungu, si jambo. Habari za Iringa?
Salama kabisa hapa Matukio Daima, habari wakati wote. Watanzania na dunia inakusikiliza bwana Abdulaziz, labda kwa faida yao ni karibu kwa kuweza kujitambulisha kidogo na tuweze kupata mawili matatu juu ya huko Lindi na Mtwara, wanazungumzaje juu ya kifo cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa?
Kwa kweli ukizungumzia kifo cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni msiba mkubwa kwa wanakusini, hususan Lindi na Mtwara, kwa sababu ukizingatia Mheshimiwa Mkapa ni mzao wa Masasi katika kijiji cha Lupaso. Lindi na Mtwara ni mikoa ambayo iko jirani kabisa na mikoa ambayo ilipigania kutetea uhuru wa nchi hii ya Tanzania.
Na mara ya kwanza ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipotangaza kifo cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Wewe pamoja na wananchi wa huko mkoa wa Kusini, Mtwara na Lindi, mlipokeaje taarifa hizo?
Ni simanzi kubwa sana ambayo ilitawala kwa kipindi chote tokea juzi usiku Rais Magufuli alipotangaza. Hali ya simanzi ilikuwa ni kubwa sana, na Wanalindi na Mtwara wameshindwa jinsi ya kuzungumzia kifo cha huyu bwana, kwa sababu ni rais ambaye amelijengea sifa kubwa nchi hii ya Tanzania, hususan Walindi na Mtwara.
Na Mheshimiwa Benjamin Mkapa tunafahamu kwamba ndiye rais pekee toka nchi iweze kupata uhuru wake mwaka 1961 kuwa rais kutokea Mtwara na Lindi. Labda nyie wana Lindi na Mtwara, kuweza kuondoka kwake, kitu gani ambacho mtapata kuendelea kuungana na Tanzania kwa maana ya kuweza kumwenzi?
Kumwenzi kwa Wanalindi na Mtwara, si kwa Wanalindi tu, kwa Watanzania wote, kwa sababu ni msiba wa taifa. Kama alivyomnukuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli alivyomuelezea kwa kina, alivyomfahamu na alivyoweza kufanikisha hali ambayo sasa nchi hii ya Tanzania imeingia katika upambanaji mkubwa, hata kuzingatia sasa amekufa katika kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni pigo kwa Tanzania, lakini pigo kwa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo Mzee Mkapa aliwezesha Chama cha Mapinduzi kufikia hatua ambayo imefikiwa na Mheshimiwa Magufuli hivi sasa.
Na nafahamu kwamba Abdulaziz pia wewe ni mwanahabari nguli kabisa hapa nchini Tanzania. Na Mheshimiwa Benjamin Mkapa pia alipata kuwa mwanahabari enzi za uhai wake. Kwenu nyinyi wanahabari, mtamkumbuka kwa lipi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa?
Kwa wanahabari ni pigo nalo kama ilivyo kwa Watanzania wote, kwa sababu ni mwanatasnia mwenzetu na ni muhimu sisi wanahabari tukachukua nafasi hii ya kifo chake, sisi binafsi wanahabari tukamwenzi kwa upekee na tukajitokeza kwa upekee kama wanahabari kuonyesha kwamba tumeguswa na msiba huu, kwa sababu ni mmoja ambao wanachama ambao wameasisi tasnia ya habari mpaka hivi ilivyo sasa. Mimi naitwa Abdulaziz Ahmed, ni mwandishi au mmiliki wa Lindi Yetu TV, niko Lindi.
Cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Kwenye laini hapa pana mtazamaji wetu ambaye yupo kwenye laini, na huyu ni Dr. Tumaini Msohoya. Huyu ni mmoja kati ya wanahabari wabobezi nchini Tanzania, lakini pia Tumaini Msohoya ni mmoja kati ya waimbaji wazuri kabisa wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, na bila shaka kwa muda huu pia atakuwa akifanya maandalizi ya kwenda katika ukumbi wa MAM pale Mafinga, kwa maana ya kuweza kutumbuiza katika tamasha kubwa kabisa. Tumaini, habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari za usiku.
Njema kabisa. Karibu sana hapa Matukio Daima, habari wakati wote, na tupo mbashara, wa Tanzania wanatutazama, lakini dunia inatutazama kutoka hapa studio za Matukio Daima Iringa.
Asante sana, nashukuru.
Tumaini kwamba tupo katika msiba mzito zaidi wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Taifa lipo katika maombolezo, na Benjamin Mkapa pia alipata kuwa mwandishi wa habari, na wewe pia ni mwandishi wa habari mbobezi mfano wake.
Ndio.
Unamzungumziaje Mheshimiwa Benjamin William Mkapa? Lipi ambalo utakwenda kumkumbuka na lipi ambalo utakwenda kumwenzi?
Nitamkumbuka kwa uongozi wake uliotukuka akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika uandishi wa habari ni kati ya wanahabari waliofanya vizuri sana, na Rais Benjamin Mkapa ni kati ya watu waliokuwa wanajibu maswali kwa weledi sana. Kwa hiyo amekuwa tu ni mfano wa kuigwa, na kwenye uongozi wake Rais Mkapa alifanya mambo mengi mazuri hata kwetu sisi wanahabari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukamkumbuka, na kama unavyojua serikali yake ilikuwa inaongozwa kwa usemi unaoitwa uwazi na ukweli. Kwa hiyo ni kiongozi wa kukumbuka kwa kweli, amefanya mambo mengi sana, mengi sana, na wanamichezo wanamkumbuka kwa vile alivyoweza kuondoka madarakani akiacha alama ya uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa.
Na unafikiri kwamba nini wajibu wa vyombo vya habari katika kuendelea kumwenzi Mheshimiwa Benjamin Mkapa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu cha kuweza kutafuta dola?
Wajibu wa vyombo vya habari ni kuenzi yale yote ambayo Mkapa alianzisha na aliyazungumza. Ni vizuri kuendelea kutumia nukuu zake zile za msingi na za muhimu ambazo zinaweza kuwa mwongozo wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, na tunapofahamu vyama vya siasa ndani wameshamaliza kura zao za maoni, na vyama vingi vinasubiri vikao vya ndani viendelee na kuwatoa wagombea. Kwa hiyo ni vizuri kipindi hiki vyombo vya habari viendelee kutoa yale maneno ambayo Mzee Mkapa alikuwa akiongea kama ambavyo ilikuwa inafanyika kwa Mwalimu Nyerere. Tunaona tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tumekuwa tukipata nukuu nyingi sana zinazotuasa sana sana sana. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea vile na kuendelea kusikiliza zile nukuu ambazo zinaweza zikawa tiba au dawa kwa kipindi hiki.
Na tumaini kwa mara ya kwanza katika ujana wako ama ukuaji wako, Mkapa uliweza kuanza kumwelewa vyema wakati gani?
Kusema kweli, Mkapa alichaguliwa wakati mimi niko, nakumbuka ilikuwa ni darasa la 7. Nilikuwa shule ya msingi wakati Mkapa anaingia madarakani na aliendelea vizuri. Nilipata kumjua kwa sababu kipindi kile tulikuwa tukisoma masomo yanaitwa uraia, kuna masomo yalikuwa yanaitwa masomo ya uraia, history, tulikuwa tunajifunza vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo niliweza kumjua Rais Mkapa vizuri sana. Na kwa sababu uongozi wake ni miaka 10, kwa hiyo kipindi cha ukuaji wangu mkubwa kwa wakati huo mimi nilifahamu Rais Mkapa. Kwa hiyo mpaka anaingia Rais Kikwete nilikuwa nimeshafika kiwango fulani cha elimu, kwa hiyo niliendelea kuwafahamu vizuri marais wote. Kwa hiyo mimi Mkapa nimemfahamu kipindi kile, na wakati meli ya MV Bukoba inazama nadhani madarakani alikuwepo Mkapa. Kwa hiyo niliweza kufahamu vizuri alivyosikitika, alivyotoa tamko la kuzama kwa ile meli, alivyotoa muda wa maombolezo, hivyo vitu navikumbuka. Mimi nilikuwa shule ya msingi.
Na unafikiri sasa Watanzania mambo gani ambayo labda matatu ya muhimu ambayo wanapaswa kuweza kuendelea kuenzi na kuweka kama kielelezo cha taifa katika pindi wanapoendelea kumkumbuka Mheshimiwa Benjamin Mkapa katika mchango wake kwenye taifa la Tanzania?
Jambo la kwanza ni uwazi, kama serikali yetu ilikuwa inasema ni wakati wa uwazi, lakini jambo la pili ukweli. Ni vizuri kusimamia ukweli. Ukisimamia ukweli unaweza kuwa mwazi. Lakini jambo la tatu, Mkapa alikemea rushwa pia. Unaona? Ni vizuri tuendelee kukemea rushwa. Mimi naona rushwa kama inatamka midomoni zaidi kuliko kwenye vitendo. Kwenye vitendo suala la rushwa bado ni tatizo kubwa kweli kweli. Lakini kwa mdomoni watu wengi wanatamka rushwa, rushwa, rushwa. Kwenye vitendo ni ngumu kweli kweli. Mimi nafikiri katika vitu vitatu tunatakiwa kuendelea kuvifanya ni kuwa wawazi, wa kweli, na tuachane na swala linaloitwa rushwa, hasa kipindi hiki tunapoelekea kwenye chaguzi. Sawa, yaani tukiendekeza rushwa tutawapata viongozi wasio wazuri. Ukiendekeza rushwa unakuwa unaongozwa na mfuko tu, utapewa hela ambayo utaimaliza leo. Lakini tukiendekeza uzalendo tutawapata viongozi walio safi, wazuri, watakaotuongoza miaka mingine mingi zaidi. Kwa hiyo Mkapa tulimpata katika misingi mizuri na alikemea masuala hayo, ili tuendelee kuwapata viongozi wazuri kama alivyo rais wetu wa sasa hivi John Pombe Magufuli. Basi suala la rushwa tuone kama ni adui wa haki. Rushwa ni adui mkubwa wa haki. Rushwa anafanya watu wengine wenye uwezo washindwe kuonekana. Rushwa anafanya nchi ididimie. Rushwa anafanya umpate mtu atakaenda kukaa miaka 5 afu anakuja kujuta. Kwa hiyo katika hiki kipindi tunavyomwenzi kiongozi wetu, tunavyomwenzi baba yetu, tunavyomwenzi rais mstaafu Benjamin William Mkapa, mimi nafikiri hayo mambo matatu ni vizuri tuyaenzi kwa vitendo, sio kwa maneno.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hotel, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye Shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.